We baba we. We baba we. Haya vipi? Kwa hiyo ndugu yangu umeona kilingeni hatuwezani. Ukaona ni bora unifuate nyumbani kwangu. Yaani naomba uzungumze kilichokuleta. Maana mimi mwenyewe sio mtu mzuri. Oh, mimi nina majini. Naye ananiambiaga ukweli. Taarifa yako ninayo. Zungumza kilichokuleta. Umekuja kwa heri au kwa shari? Unataka vita?
Kijana, muda wote na kukataza mdomo ndo unaokuponza. Sijaja hapa kwa shari, ila nimekuja kukusaidia. Japo ulikuja kilingeni kwangu na kutoa maneno ambayo yasiyofaa, lakini sijali. Nimekuja kutaka kukusaidia.
Mimi sikuelewi ujue. Azungumza. Unataka kusaidia nini?
Mayele, kuna kiumbe nimekipatia mzigo kikuletee, na naomba upokee. Sitaki dharau tena katika hili, kwa sababu uliokosea yote nimeamua kuyasahau. Tufanye kazi.
Nisikilize nikwambie. Nadhani umeshtuka baada ya kuona ujio wangu hapa katika himaya yako. Na nimekuja hapa kukuonya jambo moja. Ninachohitaji urudi katika makazi yako. Maana ukiendelea kukaa katika hii dunia unawatesa watu pasipo na sababu.
Wewe uwezo ukanifaa kitu chochote kile, kwa sababu mimi ndo nina nguvu.
Huo mdomo wako utakuja kukuponza. Na kitu kingine, huo mchanga unaohitaji uko katika himaya yangu. Mimi naondoka. Kama akili yako ni kama haya wachaji, nitakuja kuukata. Na ndio itakuwa mwanzo na mwisho kuishi katika dunia hii.
Kwa hiyo unanifanya mimi ni mtoto sasa, kwamba chukua bibi alafu tutaonana baadaye. Eti kuna kiumbe nimekiambia kije kwako. Umeniona mimi nina shida sana? Eh? Ah, umeniona mimi nina matatizo mengi sana. Oya, mimi nina ilizi hapa nilipo. Na ilizi na naambia ukweli. Yaani kama safari yangu nikichomoka tu asubuhi nikataka kutoa mguu ikifanya safari nzito. Ikifanya safari nzito. Ina maana hili ilizi kuanzia asubuhi linapumua tu. Nikajua tu lazima utakuja. Sasa huyo aliyekutuma mwambie imeshindikana. Hili jambo limefeli babangu. Mimi sio mtoto mdogo, mimi mtu mzito na nina chale kama zote.
Kijana, mpaka natoka kilingeni kwangu nafika hapa kwako, nilishakuchunguza. Huna uwezo wa kunishinda mimi. Mimi ndio Dodo. Kwa hiyo endapo kama utaendelea kuleta mdomo wako, tulole kibikogwa tuzane businzi ngaha.
Sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Unaelewa eh? Nimekusoma vizuri tu. Mimi kweli ninahitaji na nina shida. Lakini utanithibitishiaje katika hayo unayozungumza? Kwa sababu sisi ni binadamu. Binadamu tunapenda kugeuka. Leo hii tunaweza tukakubaliana vizuri tu, alafu mwisho wa siku kesho ukaniletea mapicha picha. Haya, nithibitishie kwa haya unayozungumza. Unanisaidiaje?
Mkuu! Mkuu! Mmeniita. Mnasemaje?
Kazi uliyotuagiza imeshindikana kwa upande wetu. Tumejaribu kufuatilia huo mchanga pasipokuwa na mafanikio. Tumehangaika pande zote za dunia, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Kila tunapoenda tunakutana na bahari. Hivyo mkuu, utusamehe sana kwa kushindwa kazi yako.
Unasemaje wewe? Kwani mimi nimeagiza kwa nani?
Tunajua mkuu ulipotuagiza, lakini tumejitahidi kutumia kadri ya uwezo wetu tulionao. Tumezunguka kila chocho, hakuna tulichofanikisha kumuona huo cha upepo wala huo mchanga mweupe.
Mayele, nadhani unatambua sina nafsi wala ujinga wa kibinadamu. Ndio maana nalo liongea na maanisha. Nimekuja hapa kukupatia msaada. Na msaada wangu mpaka natoka huko nafika hapa, nilishakuona huna uwezo wa kulitatua hili swala. Kwa wewe kuwa mpole nikupatie msaada. Kiumbe atakuletea huo mzigo. Cha msingi naomba upokee na ufuatishe kile atachokupa maelekezo, kwa sababu masharti yote nimempatia.
Basi sawa, nakupa nafasi ya mwisho. Umenielewa? Mimi mwenyewe chizi. Nafasi hii ninayokupa ni ya mwisho. Japo nina shida, nimetoka kijijini kwa ajili ya hili swala. Nina shida kweli kweli. Yaani mpaka kwenye utosi. Lakini nafasi hii ninayokupa ya mwisho. I say, usiponisaidia, ukiniletea ujuaji, ukiniletea usungula tope, hizo nywele nazinyoa na chupa hizo. Wembe sina.
Liraheze reka digire umusi wundi reka umunwa ndo uhimbura urutwe.
Haya si maneno tu, hata kwenye kanga yapo. Wewe zungumza tu. Ila mwisho wako unakuja. Huyu anajifanya ni mjanja. Yaani yeye anajifanya maisha anayajua sana. Sasa ukiujua huu, sisi tunaujua huu. Tuonyeshana hapa hapa. Wewe mwacha tambe. Mwacha tambe hivi hivi.
Kwa mkuu, tulichokuwa tunakuomba, naomba tusamee mkuu.
Kiukweli hii kazi unatupatia ni ngumu sana, kwa sababu sisi na wewe kimuonekano tunafanana, lakini kwa upande mwingine tunatofautiana. Wewe ni kiumbe mwingine na sisi ni binadamu. Hivyo basi itakuwa ni ngumu sana kuifanya kazi yako, tukiwa tuna maana kuwa kwa sisi tumeishia hapa.
Na kingine mkuu, mimi nilikuwa naombi kwako, hii kazi tulie bure.
Aondokeni.
We binti. Manake nikikuita binti haiswi, nikikuita dada haiswi, nikikuita shemeji haiswi. Umeniambia oh, mimi naitwa cha upepo. Kwa maisha ambayo unaniletea, wewe kweli ni cha upepo. Sasa basi, ulikuja ukaniambia oh, nimetumwa na Bitausi nije nikusaidie. Na hata huyo Bitausi mwenyewe aliniambia anataka kunisaidia, ila sioni msaada wa Bitausi, sioni msaada wa cha upepo. Naona mauzauza tu, mnanichanganya. Haya, na sasa hivi taki shobo. Unavyoniona sasa hivi hapa, kiatu kimelia. Bora nirudi zangu kijijini, mkaa wa enzi nenda kuukata. Kwa naombeni mniache na maisha yangu. Nimechoka. Nenda kijijini kwa heri.
Mayele, huo uamuzi unaotaka kuchukua sio sahihi kwa upande wako. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha ulichokifata umekipata, kwa sababu ukigaili mapema ni sawasawa umekula ng'ombe mzima umebakisha mkia, na mkia ninao mimi.
He? Mkia? Wewe una mkia? Wewe una mkia? Eh? Ndio unao. Ah, una mkia wewe? Eh? Una mkia au mkia taa? Au mkia pweza? Au wapi wa mkia?
Sina maana hiyo.
Kumbe mkia upi?
Ninachokimaanisha hapa ni kuhusu mchanga mweupe.
Mchanga mweupe? Wewe unaweza ukanisaidia mchanga mweupe?
Tuliza papala.
Wewe kweli cha upepo. Acha huu. Cha upepo. Naomba nisaidie wewe.
Naomba utulize mapepe. Huu mchanga kwa ajili ya kwako wewe.
Sasa masharti ya nini? Ushaleta mchanga na uomba. Kumbuka nishampoteza ndugu yangu. Alafu huo mchanga ndio unaotakiwa ili kusudi nikamsaidie. Naomba nionee aibu. Ah, cha upepo wewe, cha huyo. Cha upepo.
Sikiliza nikwambie. Huo mchanga naomba ukamkabidhi Dumbalume. Akishauona mambo yote yatakuwa sawa.
Sawa. Mimi niseme asante sana na hili limefika. Hii safari ya Gwalu. Yaani hii Gwalu. Moja kwa moja mpaka Gwalu pale. Ah, hii Gwalu hii. Hii Gwalu hawa jawa hawataki kugeuka.
Watu wanageukana na kusalitiana sababu ni mchanga mweupe. Mchanga ni mchanga